Lakini hiyo kazi kupata inafaa utoe pesa fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni kweli nikaona kwamba hii kazi ilikuwa kazi mzuri. Bwana asifiwe.
Mm.
Mm.
Nikaona nikitoa hii pesa mwezi mmoja nimelipa hiyo pesa na nimeanza mambo yangu.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mm.
Lakini hii kitabu ilinisaidia sana. Nikasimama na msimamo, nikamwambia, nikarudia kitabu hii ya Ezekiel 37, nikamwambia sitatoa hiyo pesa maana Mungu ndiye ajuae kesho yangu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikakesha hiyo wiki, nikakuwa nikienda kanisa hiyo wiki, nikaomba nikaomba mchana, sikuwa nakosa pale kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Siku moja nikaamua nikaambia mama yangu nimeenda Nairobi sasa kutafuta kazi. Nikakuja nikazunguka nikazunguka nikiachia mabarua yangu, lakini hasikufanikiwa.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nikarudi nyumbani. Bwana asifiwe.
Mm.
Nikaendelea na kuomba, nikaendelea na kuomba.
Kweli.
Yule jamaa akakuja tena akaniambia kuna kazi ingine.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini hii hautatoa pesa mingi. Bwana asifiwe.
Aha.
Mm.
Nikamwambia we, lakini nikamwambia we enda, nitakwambia. Lakini ndani yangu nikasikia himizo kwamba kama Danieli nilikuwa nimesema sitatoa kitu chochote, sitanajisi moyo wangu ili nipate kazi.
Ndio. Kweli. Kweli.
Bwana asifiwe.
Kweli. Mm.
Nilipoenda nyumbani ilikuwa Sunday. Monday nikaambia mama yangu kwamba nimeenda Nairobi na this time sitarudi hapa tena. Bwana asifiwe.
Mhm.
Nikakuja Nairobi, nikaenda, kuna mzee fulani anafanya kazi pale jamii, inaitwa Jamiru. Nikaenda huko, alikuwa sijamtembelea kwa muda, sikuwa hata na nauli. In fact nilikuja na kuna jamaa wa kwetu anabebanga hapa na pikipiki, nikamwambia tunaenda na wewe Nairobi.
Mhm.
Kuna jamaa anaenda kuona. Hatukuwa tumeongea na huyo mzee, nikakuja kwake nikamwambia nimemaliza shule lakini kazi bado. Bwana asifiwe.
Kweli.
Akaniambia enda, kuna mzee nitakuconnect na yeye, lakini wewe tu kazi nimekupea, kila asubuhi uko unaniandikia message ya kunikumbusha.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hiyo wiki mzima kazi yangu ilikuwa tu ni SMS. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Nikasema SMS siku tatu, ya nne nikakufa moyo nikaacha.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Mm.
Nikaenda kwa ndugu yangu kidogo kukaa. Tulikuwa tunakuja na yeye hapa anafanyia kazi na kaa nazunguka zunguka, lakini bado hakukuwa na mafanikio. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa siku ya Thursday, asubuhi nikakumbuka huyo mzee alikuwa amenipea kazi ya kumtext. Bwana asifiwe.
Mhm.
Nikamtext nikamuuliza bado unakumbuka? Bwana asifiwe. Hiyo Thursday nilikuwa nimeambia ndugu yangu anipe nauli nirudi nyumbani, maana nimeona Nairobi hakuna mafanikio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Kweli.
Mm.
Nikamtext hiyo asubuhi. Nilipokuwa nikienda na nikachukua mizigo zangu naenda nyumbani. Kufika stage nikaingia gari za kwetu. Bwana asifiwe.
Mm.
Mhm.
Ndiposa yule mzee akanipigia simu akaniambia, yule mzee amenipigia akaniambia kesho urauke uende uanze kazi.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Aha.
Nikashuka hiyo gari, hata sijui vile nilishuka, lakini Mungu, namshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa nimeapa moyoni mwangu sita unajisi moyo wangu na kuhongana ndiposa nipate kazi.
Kweli. Kweli.
Bwana asifiwe.
Kweli. Amina.
Hii inatuonyesha kuwa hata wewe ndugu, hata wewe kijana uko pale, najua opportunities zitakuja, changamoto zitakuja, vitu za kuvutia zitakuja, lakini ukisimama na msimamo kama Danieli, useme kwamba Mungu ni wewe ujuae kama Ezekieli, kwa hakika Mungu lazima atakunenea.
Mm. Kweli. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Kweli. Amina.
Lazima Mungu atapeana suluhisho kwa ambalo unalipitia.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utakapofanyiwa ni kusimama na msimamo kama Danieli na useme kama Ezekieli ya kuwa ni wewe tu Bwana ujuae.
Yes. Ndiyo.
Watu watakuuliza kwamba utapata kazi.
Ndiyo.
Unaweza kuwa unajiuliza kama utapata kazi.
Mhm. Mhm.
Usiseme ndio, usiseme hapana, bali utambue uwepo wa Mungu kwamba wewe Bwana ni wewe ujuae.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la saba ambalo linaweza kufanya Mungu akanene maisha yetu ni when we trust God alone.
Amina.
Bwana asifiwe.
Mm.
Tunakapomtumainia Mungu pekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni Danieli 3:16. Danieli 3:16.
Basi kitabu ni cha Danieli. Ile ile tu kitabu Danieli 3 mulango wake ni wa 16. Na inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu Wakamwambia mfalme, ewe Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme.
Bwana asifiwe.